Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Nataka mjue jambo moja kwamba wokovu kabisa lazima uwe na vitu ambavyo we mwenyewe vinakufikirisha ndani yako. Ukiweza hivyo tu, utajikuta unaanza kufurahia kuishi kwenye namna ya wokovu. Utajikuta hakuna mtu ambaye anaweza kawa anakushakia. Hakuna mtu ambaye atakuwa na mashaka na wewe, kwa sababu kuna mambo ambayo mwenyewe umejizamilia kubadilika, na kuna akili ndani yako inakwambia hiki kitu hata bila Biblia kuandika, kiutu tu ni kitu ambacho sio kizuri. Ngoja tusome hapa Mithali 6 kuanzia mstari wa 16. Kuna vitu sita anavyochukia Bwana, naamu viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Mfano niseme kwamba unakuta labda mdada umeenda dukani kwake pengine kununua chochote, staili anayokupokea anakuangalia kwa dharau, anakuangalia kwa dharau kama yeye alipo pale, yeye ndo bosi, yeye ni kweli ni bosi, lakini wewe uliyeingia pale anakupandisha, anakushusha. Hiki kitu hata kama mtu hajaokoka, ni mtu wa kawaida tu, yani wa kawaida, kiukweli ni kitu kibaya ambacho mtu hatafurahi, atachukia, hatajisikia vizuri ukimwangalia vibaya. Kwa hiyo hiki kitu kimeandikwa kwenye Biblia, lakini ukiangalia kwa akili za kawaida tu na ufahamu wa kawaida, unakuta hata mtu labda awe mlevi ukamwangalia kwa dharau, bado hatajisikia vizuri, atasema yule dada au yule baba, yule baba anadharau sana. Macho ya kiburi, hapana. Mungu ni vitu ambavyo havipendi. Kwanza kwa mtu hata uliokoka, usisubutu kabisa hata kufanya hivyo, kwa sababu unajipunguzia credit zako. Usije ukasema mimi nilisali, mimi nilikuwa mwimbaji, mimi nilikuwa mhubiri, lakini ukiwa na vitu kama hivi Mungu hapendi na hautahesabiwa kwamba wewe ni mwana wake. Ulimi wa uongo, yaani hata mbali na Biblia, ukiwa muongo hakuna mtu atakayekupenda. Hata tutoto tu, ukimsingizia mtoto kitu kibaya cha uongo, sema huyu mtoto ametukana na huko hajatukana, yule mtoto lazima atajisikia vibaya. Iwe Bwana aliyekuokoa, iwe Bwana aliyekupa pumzi, huyo si zaidi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mi nadhani fikiria sana unapoishi kwenye mfumo wa wokovu, viko vitu ambavyo lazima wewe mwenyewe ujikague, sio mpaka eti hapa hanioni mchungaji wangu. Wokovu sio wa mchungaji, wokovu ni wa kwako. Hapa hanioni mama mchungaji, wokovu sio wa mama mchungaji, wokovu ni wa kwako. Lazima uishi kwenye maisha yaliyonyoka, ujikague kwamba Mungu, mimi nimeamua kuishi kwako, basi sihitaji kuishi katika namna mbaya. Hivi vitu jikague, ni kama kidogo, lakini ni chukizo sana kwa Bwana. Tuendelee, 18, 17 hiyo. Na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Sasa angalia kama macho ya kiburi yamechanganywa na mikono imwagaye damu isiyo na hatia, ulimi wa uongo imechanganywa, yaani lao ni moja. Hiyo ni kitu kimoja. Kwa hiyo lazima ufikirie kwamba mimi ndiyo sijaua mtu, lakini nikiwa mwongo, jehanamu ni hii moja. Kwa hiyo usijipongeze kama we ni mwongo ukasema mimi dhambi yangu ni ndogo tu. Usijiharakishie dhambi yoyote kuishi alimadamu mwokoka. Hata kama hujaokoka, fikiria kuokoka ukijua kwamba hivi vitu vina madhara. 18, moyo uwazao mawazo mabaya, moyo unaowaza mawazo mabaya. Umeona, ni kitu kama ni kawaida tu kwamba hey, nani hawezi asiwaze vibaya? Nani ambaye hatawaza vibaya? Mna kila mtu bwana, sisi sote tumeoza. Hapana, ukiamua kuokoka unaweza ukayashinda mawazo mabaya, unaweza ukayashinda na ukaishi vizuri na ukajifurahia na ukaona huu wokovu ni wa thamani sana kwako, kwa sababu huu hata ukiwa peke yako hautatamani kuwaza vibaya, kwa sababu ni chukizo mbele za Mungu. Twende haraka. Miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu. Unakuta mfano, dada hujaolewa, hauna mchumba, unaamua kuishi tu maisha ya ovyo ya rafurafu, au kaka unaamua tu kuishi maisha ya rafurafu tu, kuwa na wapenzi ovyo ovyo bila utaratibu, na umeokoka na ni mwimbaji, lakini unajikuta Wazo la zinaa ndani yako ni kubwa. Mimi hiyo moja nasema ni mawazo mabaya, au wazo la kumchukia mtu, mi nasema hayo ni mawazo mabaya. Ili wazo la kupanga mabaya, utamtendea mtu vibaya, au yule alinifokea, nitamjibu vibaya. Hiyo ni moja ya wazo baya. Ifike wakati kila mtu ajipambanue peke yake kwamba aya hatima ya maisha yangu itakuwaje baada ya kuishi kwangu. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu zake. Unayependa kuchonganisha, unayependa kushuhudia mambo ya uongo. Mtu anakwambia uwe shahidi wangu wa kesi fulani, na ukiangalia anakusimulia tu kwamba yule alinifanyia hivi na hivi, wewe unaenda kusimamia kwamba ni kweli huyu ndugu alifanya, wakati haujui. Unaamua kusimamia uongo, kuubadilisha uongo kwa ukweli. Mungu wetu hazihakiwi. Mungu hazihakiwi hata siku moja. Kwa hiyo ndugu yangu, kaa ukijua kwamba maisha haya kuna kufa, maisha haya kuna kupotea hapa chini ya jua. Nafasi uliyoipata hii usiitumie vibaya. Miguu ambayo ina haraka kweli yakimbilia maovu. Kijana unakimbilia kwa binti kwenda kufanya uzinzi, au unakimbia mahali unaenda kugombana na mtu. Hiyo miguu bora iwe mizito, bora ujikague. Wokovu ukitaka ufurahie, uwe ni mtu wa kujikagua. Umeishije? Umenenaje? Mazingira gani ambayo unapenda kushinda? Mungu wa mbinguni akubariki, akubariki sana. Amen.